Salmini, unaenda kucheza katika pambano la the One. Mpinzani wako amempiga ABEID ZUGO KO mbaya, ambalo umemuona, unazungumziaje?
Mi kikubwa tu tukutane kesho, mle tuoneshe mchezo mzuri kwa mashabiki, mashabiki wafurahi, kila shabiki hata jutia kiingilia ambacho kakitoa. Kwa hiyo kesho nitaenda kumfundisha ngumi ABEID ZUGO, nitaenda kuonesha ngumi nzuri kesho, nitaenda kucheza biriani. Mimi siku zote sinaga sifa mbaya kucheza mchezo mbaya. Kila mtu anajua show, yani kila mtu anajua kazi yangu. Tangia nipo kwenye amacha mpaka leo nipo huku. Kwa hiyo
Pambano lako la mwisho mlipigana mabondia wote kutoka Mafia na ilikuwa burudani kubwa sana pale. Kulikuwa kuna bato kati ya Ibra na bosi mwenyewe Mafia. Hili pambano linaenda kuonesha kitu gani kingine kutoka kwako? Naamini litakuwa pambano lako la kwanza kubwa.
hili pambano ndo linaenda kuwajulisha Tanzania kuwa kuna mtu anaitwa Salmin Kassim, lakini kipindi chote hicho alikuwa nyuma tu akiwa anafanya mazoezi, akiwa anacheza mechi vyo chochoroni, lakini namshukuru Mungu Mafia Promotion leo hii imenichukua mpaka kuniweka hapa kwenye sehemu nilipo kuja kuonesha mchezo mzuri kesho. Kwa hiyo
Salmini, Ibra alikuwa upande wako, bosi alikuwa against na wewe kwenye fight yenu ya mwisho. Tutegemee Ibra bado ni hata mpaka sasa hivi bado ni iko hivyo hivyo, bosi yuko against na wewe, alafu Ibra yuko upande wako.
Unataka kumprove boss katika hili pambano?
Kama unataka kumprove boss kwamba bana kule ulikochagua haukuwa sahihi, upande wako sahihi ni huu. Tuambie sasa.
Basi sasa mwambie neno moja ABEID ZUGO.
ABEID ZUGO, neno moja la kukwambia, kesho tunakuja kucheza ngumi, kesho tunakuja kuwapa watu furaha. Ngumi sio mchezo wa vita, ngumi sio mchezo wa chuki. Ndio mwanzo wa kujuana, ndio mwanzo wa kutambuana. Kwa hiyo tunakuja kuonesha mchezo mzuri. Kwa hiyo kesho ABEID ZUGO jiandae kulala raundi ya tatu inshallah. Asante.